Redio tulikuwa tumekwama kwa sababu kwa historia ya redio pia, wakati hata mimi naingia Ileje ilikuwa haiko organized, yani bado, lakini kapambana. Kuna kipindi kweli ikashamiri vijana vijana wengi pale na nini, si ndio hivyo? Lakini baadaye tukapata changamoto ya umeme kule juu mlimani. Baada ya kupata ile changamoto mlimani, tukaja na mpango wa muda kidogo mrefu kwamba watu wa REA watufikishie umeme kule, ili changamoto ya mafuta nini ipotee na redio yetu itangaze masaa 24. Na kweli tumefanikiwa katika hii REA, tayari wameshaweka nguzo pale, yaani ndani ya mwezi mmoja au miwili umeme utakuwa umewaka pale. Na hiyo nguvu tunashirikiana pia na mkuu wa wilaya kuhakikisha kwamba zoezi la umeme kule juu pale kijijini pale Ilomba linakamilishwa lile pale. Hata hivyo tuna mpango wa muda mfupi wa kuhakikisha tunapata mafuta angalau lita 100 na 100 au 200, redio ifanye kazi hata mwezi mmoja, kwa sababu ili uweze kukutanisha na habari ile ya umeme. Kwa hiyo hiyo ni habari ambayo sisi tunapambana, redio iwepo hewani iendelee kufanya kazi, na sisi tu tunapata kutangaza biashara, matangazo yetu, ili hata sisi tunachokiongea hapa kiwafikie wananchi wengi zaidi. Kwa zaidi ya hapo, ile redio ina nguvu sana, inasikika huko mbali, ukienda Songea, Dodoma, wapi unasikia Ileje FM. Kwa hiyo sisi pia hilo tunapambania kwa kiwango cha hali ya juu.